Kama unataka kufika kwa Mzee Jafari, hapa njia rahisi, labda ungefuata njia hii. Ungefuata njia hapa ni moja kwa moja mpaka
Njoo, njoo, njoo. Kwa nini umesimama naye pale njia?
Nani?
Kwa nini umesimama na mwanamke hapa njia anakuuliza?
Chogo, subiri basi kwanza. Vitu vingine unafika unauliza. So unafika tu mtu unakurupuka, unaanza kupiga watu, unakimbiza watu ovyo ovyo mtaani, unanidhalilisha mimi mbele za watu, unaangalia angalia mimi nini basi unavyonifanyia. Mbona hivi lakini Chogo? Huyu dada alikuwa anataka nimuelekeze njia ya kwenda kwa Mzee Jafari. Na hapa ndo nimekuta namuelekeza. Sasa unafika
Wewe unijui vizuri, mimi naitwa Aisha Chogo. Njia ya kwenda kwa nini uko unasimama hapa njiani? Mnatongozana, unanichukulia poa, si ndio? Kwani unamtongoza? Nakuuliza wewe. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Kwani unamtongoza nakuuliza?
Alafu Chogo, kwa nini unifuatilia? Mimi na wewe tushaachana, tushamalizana.
Umeachana na nani? Mimi najua kupenda, sijui kuachika, sijui umenielewa. Hapo umefika Kigoma mwisho wa reli kubwa babako zako. Wewe, twende nyumbani nikaboresha sheki. Tangulia.
Kila kona ni mabisha, Si dramani kama Kano.
Chukua viatu hapo.
Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo, akomishari hajui sogo.
Subira, si nimekuacha unajiandaa ili uende shule? Imekuwaje tena huko hapa?
Nika mimi na njaa.
Jua linapozama, njaa haijazama. Ndoto.
Subira, mimi sidhani kula ndo chanzo cha kutokukataa wewe kwenda shule. Mimi nadhani ujiandae sasa hivi ili uelekee shule.
Yaani kaka wewe kuweza. Kila siku naenda shuleni, sijala, nakaa darasani tumbo linaunguruma, hata kusoma masomo menyewe sielewi. Mwalimu akiingia mle hata ni kama vile simuoni. Sielewi.
Mdogo wangu, hapo unachezea msingi wako wa maisha. Na mimi nakutegemea wewe sana katika maisha yangu. Napambana kwa ajili yako. Usome ili uje kunisaidia baadaye, kwa sababu mimi mwenyewe naona nimeshaferi katika maisha na nuru yangu ni wewe. Sasa unapokuwa unakataa kwenda shule inaniumiza sana, kwa sababu wewe umekuwa ni kama nyota kwangu. Sasa usikatae kwenda shule. Nikipata pesa huwa nakupatia. Huenda ningekuwa na kazi ambayo inaniingizia pesa kila mwisho wa mwezi, ningekuwa nakuachia pesa yako ya matumizi ya shule mwezi mzima, lakini sina hata hilo. Pesa zangu zenyewe ni za vibarua hizi ninazohangaika nazo. Mimi naomba univumilie hizi siku mbili tatu, nitakupatia pesa ambayo itakusogeza siku mbili tatu na utaenda shule vizuri.
Mimi kaka mimi siwezi. Na njaa na njaa hapa nilipo na njaa. Siwezi.
Subira. Sasa ulikuwa unatoka unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kwa rafiki yangu.
Na mavazi hayo ulikuwa unatoka unaenda kwa rafiki yako. Hivi uone unajizalilisha na mavazi hayo huko nusu uchi? Mzazi mwingine akikuona hivyo ni lazima aumie sana. Na mimi kwako ni kama mzazi. Sasa unavyokosea ni lazima nikuelimishe. Rudi ndani kabadilisha hayo mavazi kisha uvae nguo nzuri uende kwa huyo rafiki yako.
Kwani kaka hizi nguo zina shida gani? Mbona mimi naona ina tatizo lolote, mbona wasichana wenzangu wanavaa, sembuse mimi?
Kwa sheria ya nyumbani kwangu ni lazima urudi uvae nguo nyingine ndio uende kwa rafiki yako. Ingia ndani ubadilishe hizo nguo.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka lakini mvua hainyeshi.
Tunafanyaje? Mimi nataka kuondoka.
Ah, wataka kuwahi mazingira yako au sio?
Eh.
Kula buku ili hapo.
Buku, sasa buku inanitosha kitu gani jamani?
Sasa jamani, kwani hapo Mbagala nauli shilingi ngapi mamtwe? Hapo kwenyewe unabaki na 200, 200 unachukua kandolo. Sasa hapo ubaya kitu gani?
Daba mtu unajua unazingua. Kwani mimi na wewe tuliongea kitu gani? Wewe unakuja unanigea buku jamani kweli. Umenitoa nyumbani huko umeniambia nije afu unakuja kunigea buku.
Ni wewe mwanangu, mazingira yangu sielewi wala nini, si unajua zile. Wewe ishi kama hivyo, afu mambo mengine tutazingatiana mbele ya safari.
Ah, mimi bwana mimi sikuelewa. Wewe fanya unavyojua wewe. Mwenyewe nishakwambia, mimi sielewi na shida zangu hivyo. Na wewe mwenyewe ulishaniambia nikija hapa nini mazingira uhakika. Ah, wewe unakuja kunigea buku jamani kweli.
Ah, wewe mtoto una kumbukumbu kinoma, sema shega. Wewe unamaandisha vihela vidogo vidogo, shika.
Mambo si ndo kama haya. Okay, basi mimi ngoja niende.
Baridi basi, weka unachekecha chekecha.
Baadaye.
Haina noma. Ah, baridi wewe unaleta tamaa, ila mimi sikufichi. Kona mbili umalize.
Karibu.
Asante sana. Dadangu, hapa nimefuata hela ya ulinzi. Unaonekana hujatoa sasa hivi una mwezi kama watatu hivi hujatoa hela ya ulinzi. Una shida gani?
Wa nini?
Sio nyumba tunalinda mtaani, tuseme yani kufafanulia vizuri. Ni kama sungusungu wa mtaa.
Mtaa bwana, watu wasipokuwa na hela. Kwa hiyo wewe umekuja hapa unataka hela ulinzi. Aya, niambie wewe unanilinda nini mimi? Au kwa unavyoona mimi na wewe nani anayemlinda mwenzie? Maana mimi nikikaa naweza nikakulinda wewe, lakini wewe huwezi kulinda hata dakika moja.
Sasa dadangu, ukiangalia wewe unaweza kujilinda mwenyewe.
Hebu sikiliza mtoto wa kiume, katafute kazi ya kufanya, unajitia aibu. Natafute kazi ya ulinzi. Wewe ulinzi wa nini wewe? Hebu niambie, kila siku watu wanakabwa, watu wanakufa, watu wananyongwa huko.
Sasa dadangu, unaacha hizo dharau. Tunaweza tukafikishana sehemu mbaya muda wowote. Naweza nikapigia vijana wangu saizi waje wakakufuata wakakusoke ndani. Sio ni tabu sasa hivi.
Sikiliza, mimi sina hela hapa. Ila tende kwa mtu huyo atakugea hiyo hela ulinzi wenu. Mimi sina hela, usinichanganye.
Sawa. Ah, fanya twende.
Akiingia ni vurugu tupu, hakuna mtaa anaacha tupu. Aisha Chogo, Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, Chogo, hakomishari, hajui sogo. Aisha Chogo, Chogo.
Yaani alifikiri la mwanaume nalika kirahisi. Hapa hela yangu isharudi na atajua mwenyewe anafikaje kwao.
Wewe. Hebu inuka huko uliangalie kwanza lilivyo. Haya, muda wa kutimiza majukumu yako. Msikilize.
Vipi Alonzo?
Safi. Aisha, hii imekuwaje? Yaani unaingiaje ndani kwa mtu? Tena chumbani. Bado nilikuwa sebuleni chumbani, mtu amelala. Bila taarifa, bila kugonga mlango, mnaingia ovyo ovyo. Una shida gani kwani?
Taarifa gani unataka wewe? Mimi basi kwangu au? Yaani mimi nakuja kwangu nianze kukugea wewe taarifa. Tena nakuja kwa uvamizi ni mali nikufumanie nione umelala na nani. Leo ningekutana na mwanamke hapa ungenijua mimi ndo nani, kubabako. Msikilize.
Hapa nikiangalia mke wako anadaiwa hela ya ulinzi ya miezi 3 hajalipa.
Unajua bro unachekesha sana. Sasa hiyo hela ulinzi mimi inanihusu nini? Wewe unanilinda mimi, unamlinda huyu. Mimi sihusiki. Alafu unavyosema sijui timiza majukumu yako, mimi nani yako? Mimi ni mpenzi wako, si ushaachana mimi na Chogo.
We, koma we. Alikwambia mimi naachika nani? Mimi najua kupenda sijui kuachika, mimi ndio Aisha Chogo, mshenzi wewe. Kwa hiyo unatoa utoi?
Sasa mimi
Wewe nini wewe? Liangalie kwanza lilivyo. Kaa jadu. Lete mtoto wa kiume muangalie kwanza. Ah, na wewe shilingi ngapi?
9,000.
Usinichekee mijini yako kama ngili. Liangalie jana umezima 9,000. Lomo kaa gero.
Sikuchekei, nacheka komedi zako na mzio.
Eh? Shilingi yangu unapata wapi?
Nakuta dukani.
Sasa wale wako nisikukute kubabako ndo utajua mimi ni nani. Mtaa mzima anajua kama mimi ndo Aisha Chogo. Nikiamua kukiwasha na kiwasha kweli. Sina shombovu. Shika. Ndio. Liangalia kwanza na mchana wote unajifunika mashuka mashuka. Ndio maana usiku unapika mambo hakuna. Kwa sababu mchana mshatoa na mijoto. Liangalia kwanza lilivyo. Nisikize nikwambie. Naenda, narudi. Nimemisi uno.
Akiingia ni vurugu tupu, hakuna mtaa na cha tupu. Aisha Chogo, Chogo, mtani kila mtu anajua.
Sasa mtu unashinda hata kumpigia mtu simu jamani kweli? Kwanza tushaachana ila Aisha na ndio shida kule na Waswahili.
Kila mtu anajua Chogo, Aisha Chogo, Chogo, hakomisha.
Oli.
Oh, tulia. Ehe, vipi tena mbona umerudi tena?
Nimeibiwa mwenzio, hapo kati imefika nimekutana na kibaka kanikaba, nakwambia kanipiga. Nimeibiwa mwenzio. Hapa sio nimetoka, nilikuwa nimetoka nina pochi, sasa hivi pochi sina.
Wewe msikio, niachie michezo sawa. Wewe unaibua vipi?
Nimeibiwa bila vipi mwenyewe si unaona hapa nimetoka nina pochi sasa hivi sina. Nimerudi basi hata nauli.
Ya, mimi sijui sasa kama una nauli kwa hapa stand hapo. Mimi nishakuja nishamalizana na wewe. Wewe utajua mwenyewe kama unatembea kwa miguu utajua wewe. Mimi si mwenyewe sielewi kama wewe upo kwa uelewi. Bwana wewe yani rafiki yangu wewe sijui chuma ulete. Yaani wewe kila siku hela, huwezi kuzungumza kitu kingine. Ashika.
Vipi sasa kuhusu pochi yangu na ile hela nilokuambia? Maana ndio vyote vishaibiwa.
Oh, hebu sikia tembea. Oh, tembea. Leta sanaa nini tasuba au sio? Nimekunyosha shamba kumbe.
Hivi Chadi, una uhakika yule mwanamke wako Uswahilini umeachana naye kweli?
Ila tena bwana maswali yako. Sasa kama bado nipo naye hapa nafanya nini sasa hivi? Nimeachana naye muda mrefu sana. Na sio tu kuachana naye. Nimemwambia sitaki mazoea na wewe. Fanya maisha yako nifanye maisha yangu. Na ndio maana muda huu sasa hivi hapa nipo na wewe, tuna enjoy, tuna furahi mpenzi wangu nakula. Nakupenda sana Tina.
Unajua yule mwanamke wako Mswahili? Mimi sitaki.
Chadiwe, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja, ameacha. Ni kama kivuli chako.
Chadi, si nimetoka kukuuliza hapa, umenijibu nini?
Nisikilize tena. Mimi nimekwambia ukweli kwamba Aisha Chogo sio mwanamke wangu. Sio mtu wangu kabisa, nimeshaachana naye, nishampiga marufuku mara kibao. Lakini
Hivi wewe ukoje? Yaani kumbe bado upo naye unanidanganya? Basi sawa, utakapomalizana naye ndio utakuja kuongea na mimi vizuri. Mimi siwezi. Yaani sitaki. Sitaki kabisa, sitaki.
Usiende sasa. Tina.
Lakini upendo anatembea mwenyewe na kivuli chake choo. Anajiuliza ni kosa gani alifanya, au ni dunia tu yenye changa.
Oya vipi mlamu?
Mlamu wako nani? Na hiko ndio kimenileta hapa Dizonga. Unajua mimi sielewi familia yenu. Dada yako Aisha Chogo mimi nimeshaachana naye. Kweli nilikuwa na mahusiano naye, lakini sasa hivi hatuna tena mahusiano. Ila anachonifanyia sasa hivi sio cha kiungwana kabisa. Yaani ananiganda, ananifuatilia kwenye maisha yangu, ananiambia sijui sisi kuachana haiwezekani, mapenzi yaendelee, anakuta sasa nimekaa kwenye starehe zangu labda, ananifanyia fujo, changamoto. Ni hivi Dizonga, mimi sitaki mahusiano na dadako tena.
Oya we mwanangu unasebezea wapi kwani? Eti hem tuelekezane kwanza. We namba ngapi? Kwa sababu unajua huwezi ukaja from nowhere kwa mchizi, si unajua zile. Kwanza mchizi kakaa wewe umesimama afu unatema password. Oya mwanangu usiniletee pigo za kishamba. Wewe na dada yangu kipindi nyewe mnatongozana mimi sikuwepo. Afu labda nikwambie, si wenzako familia yetu hatuachiki. Yaani fanya juu chini sisi hatuachiki.
Yaani amwachiki vipi? Swala la kuachika lipo. Na kingine sisi hatukuwa na ndoa. Sisi tulikuwa tu wapenzi, tumekutana mtaani, tumependana, basi ikawa hivyo. Na wanangu waliniambia sana, hao wanawake wa Kiswahili hao hawawezi, wewe achana nao. Lakini nikamng'ang'ania, nikijifanya nampenda, kimenitokea puani. Sikiliza Dizonga, mimi nachokiomba, ongea na Aisha Chogo, ongea na dada yako. Sitaki shida na mtu. Kijana watu mimi mwenyewe nimetulia zangu, sitaki fujo, sitaki ghadhabu na mtu yoyote. Kwa hiyo naomba ongea naye.
Oya sikia mwanangu, mimi nishonga nishamaanisha mwanangu. Sisi hatuachiki. Yaani wewe fanya juu chini. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ruka ruka, zunguka, nenda rudi. Nikikukuta na mshamba wote ujue kinanuka muda wote. Sio maneno ya tozi. Oya baridi tembea.
Mimi hili swala aliishia hapa. Na hapa hamna kabisa muafaka. Naenda polisi.
Oya mimi hiyo ndo napenda yani. Katika kitu mimi napenda hiyo polisi. Mimi polisi kama mboi mwanangu, si unajua zile. Wewe nenda kokote, ila nakwambiaje nikikukuta kuanzia nao muda huu na mshamba yoyote asipokuwa dada yangu tunakiwasha. Dada yangu aachiki. Tembea. Tembea babu. We mshamba nini unakuja nini unatamba kibwenzi kama shorobwenzi oh, sio namna gani vipi? We flogi nini?
Kwa hiyo wewe ndio bingwa kuchukua wanaume za watu, si ndio? Na vipi kuhusu ile action ya siku ile niliyokuonesha? Pale nilikuwa nakuonesha kwamba mwanaume wa mtu ni sumu na hamna maziwa. Lakini wewe umeona bado haitoshi, unaendelea kumtafuta mchumba wangu na kumsumbua, si ndio? Unajikuta nani? Wewe unajua vizuri mimi kwa majina naitwa Aisha Chogo, nimechanganyikana Uzalamu na Uwanzabe. Nataka nikuangalie Kiwanzabe, naitwa Aza Kanabe Azane Aisha Chogo. Sasa sikiza nikwambie, nimekutana na wewe kiustaarabu, sina shida na wewe. Nikisema nikuanzisha timbwili hapa, hakuna yeyote atakayeweza kunizuia kwa sababu hapa kijiji kizima wote wanajua timbwili langu na anajua Aisha Chogo ni nani, uliza uambiwe. Sasa wewe umeingia mvula, umeingia mavimavi, umeingia kwenye kasri langu. Ngoja nikuoneshe show. Sasa leo nakuonya. Sitaki nikuone tena na mchumba wangu. Endapo nikikuona karibu naye, nitakachokufanya binti, utajutia katika maisha yako. Sitaki nionekane mwongeaji, sitaki nionekane na lawama. Ni hivyo tu. Na kuonya na kukukanya. Mbwa wewe. Pita.
Kila kona ni mabishano, hakosi dramani kama Kano.
Tembea.
Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, komishari hajui sogo.
Nyo.
Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo, hakomishari.
Sasa umesikia hapa mamtu. Ana hapa kivyovyote. Leo umeshakuja magetuni, leo uondoke. Kwa sababu mimi kulala mwenyewe kama panga nishachoka.
Sio mwenyewe unajua mimi naishi nyumbani kwa mama. Nitoke nyumbani nije kulala huku. Hivi yenyewe nakuja tu hivyo naibia ibia, ikifika muda fulani naondoka. Nitoke nyumbani nije kulala hapa, yani hadi chai kweli jamani.
Sasa kwani kuishi nyumbani wapi? Kwani hili zizi la ng'ombe au? Wewe utalala hapa. Yaani hapa wewe uondoke, umesikia? Yaani kama ubaya, ubaya ndio leo. Yaani hapa macho, macho macho uondoke mama mtu. Wewe vipi? Wewe mbona unashinda kuelewa itikeli zinakuaje?
Ah. Bamtu pochi yangu ile.
Kumbe ile pochi lako.
Pochi yangu ile.
Yaani umesikia hilo pochi hilo, mimi labda nikwambie ukweli. Mtoto Big Mondi, unaona eh? Mimi kaniletea, oya mkubwa Dizonga, mimi hapa nauza nini? Nauza ile hapa pochi. Mimi nikamuuliza mdogo Big Mondi, ile pochi umetoa wapi? Oh, mimi nimekutana tu na mtoto mmoja nini nimemchawi sasa, unaona bwana. Alafu mimi hajaniuzia bei kubwa nini, kaniuzia moja uno ile hapo pochi. Alafu mimi nikajua ile hapa pochi na kuja kufanya surprise, kumbe umpochi wako.
Ile siku nilipokuambia nimeibiwa, ndo niliibiwa pochi yangu ile pale. Na mtu wenyewe alionibia anafanana nawe hivyo hivyo. Au ndio wewe?
Ah, kwa sasa hivi unaleta zesheni nini mimi macho macho yani ni sijui ile mwamba kama nini na kukaba paka mama mtu au sio? Ah, unaleta zesheni. Fezea.
Hamna. Inawezekana ulikuwa katika harakati zako tena. Ndio hivyo tena.
Duniani wawili wawili bwana, wewe atakuwa mdogo Big Mondi. Yaani mwenyewe kumuelewa yule mtoto itikeli zake yeye ndo atakuwa kakuchawi saa.
Hebu ngoja niangalie pochi yenyewe. Pochi yangu hii nakwambia, hii ni pochi yangu hii.
Da kweli, sema mpochi wenyewe umepoa. Sema umesikia? Achana na mambo ya mipochi, unajua kwa sababu ushalipata sio nini, sio swala. Kwa hiyo kama kawaida hapo wewe unalala.
Shaanza hivyo. Kulala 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 kitu gani? Mimi sikwambia naishi kwa mama. Nije kulala huku jamani kweli.
Alafu wewe mtoto wewe leta zesheni. Ndio yani hapa wewe unalala hapa uendi kokote, mimi ndo nishakupanga kama hivi.
Uje wapi mjomba? Uje wapi mjomba? Huku huku utaacha ndala. Uje kufanya nini jamani? Mimi sitaki ndugu kwangu bwana wewe. Maisha magumu kuda mimi mwenyewe kula kwa shida. Wewe unataka uje huku. Na Dizonga hataki mtu. Nimekwambia hivi, wewe baki huko huko kijijini. Tutatafuta huku, tutatafuta hela sisi tutakutumia huko ulimishe huko mashamba. Dizonga naye hataki kukuona huko, nimekwambia.
Aibu huku. Mjini ni jiji la vijana, sio jiji la wazee. Sikutaki. Sasa nataka nikuone uje. Nizonga naye hataki mtu nimekwambia. Baki huko huko, kwani sio baki huko huko kijijini? Sitaki.
Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo.
Unafuata nini nyumbani kwangu?
Sasa Tina, hayo maswali gani mpenzi wangu? Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Nimekufuata wewe mpenzi wangu. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea pale. Trust me mpenzi wangu, trust me. Yaani mimi yule mwanamke sina mahusiano naye. Simpendi na wala simhitaji kwenye maisha yangu. Lakini ndio hivyo, sometimes unakuta anafanya vitu ambavyo yani I'm sorry babe.
Wewe nilishakwambia kila mtu afanye maisha yake. Eh?
Sasa Tina, wewe unafikiri maisha yangu mimi bila yamekamilika? Wewe ni nusu ya maisha yangu. Na ndio maana nimeshindwa kuvumilia, nimekuja mpaka nyumbani kwako kwa ajili ya kutaka suluhu. Siwezi bila wewe, siwezi. Kama ningekuwa naweza basi ningebaki na Aisha Chogo. Lakini nimekuja hapa kwako, nahitaji tuendeleze hili penzi. Nakupenda, I mean it. I mean when I say I love you. I love you so much. Please.
Hivi Chadi unanichukuliaje? Unaona unafanya uko sawa? Nishakwambia sitaki. Kila mtu afanye maisha yake, sitaki.
Siko sawa. Na sijawahi kuwa sawa. Hakuna alokamilika. Nimekukosea. Na ndio maana nipo hapa. Naomba unisamehe Tina. Please. Please babe. I'm sorry.
Lakini sio unafanya hivyo.
I'm sorry.
Nakupenda. Basi tuingie ndani.
No, mimi sikupanga hivyo mpenzi wangu. Mimi nilipanga nije hapa nikuchukue twende nyumbani kwangu kwa sababu I have your surprise.
Basi ngoja nikavae.
Ukavae nini tena? Mbona umependeza? You look so good, you look so fine, you look so fine, babe. Acha basi twende hivi hivi.
Naenda kuchukua pochi tu.
Okay, faster basi. Let's go.
Unajua ni shida. Mimi ile ombi lako ulioniomba nishakubalia.
Subira. Nakumbuka before uliniambia kwamba haiwezekani mimi na wewe kuwa wapenzi mpaka umalize shule au at least hata ukikaribia karibia hivi. Why today unaniambia kwamba ombi langu limenikubalia alafu ni haraka hivyo? Kuna chochote kimebadilika kwenye maisha yako?
Sikiliza nikwambie Dachi. Mimi huyu ndio nilokubali na maamuzi ya kukataa. Je, unakubali tuendelee au tuache? Ile ingine aendelee kula.
Subira bwana, usifanye hivyo. Kama imewezekana inamaanisha basi sasa hivi itakuwa ni wakati mzuri sana kuenjoy mahusiano yangu mimi na wewe. I love you.
Ah. Kumbe si kweli ni wapenzi. Basi sawa, nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba unitimizie kila kitu cha shule, mahitaji yangu yote, maana sinajua ni mtoto wa shule.
Subira, ukishakuwa na mimi usijali. Hivyo vitu vyote ni vitu vidogo sana kwangu. Sasa kwa kukuhakikishia hilo swala, hem, subiri nikuoneshe.
Thank you, B.
Haya poa.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka lakini mvua.
Chogo, nimekuita hapa nina machache tu. Alikuja yule boya yako yule mfupi yule. Kaja hapa cha kwanza katanguliza dharau mbele kama tai kuliko heshima. Mimi nikaona hapo huwezi ukaniletea uboya. Kaja hapa anadai anataka wewe na yeye muachane. Iko kitu kinawezekana vipi?
Wewe bwana, mimi nakusikiliza. Wewe nielekeze. Wewe nimetoka nyumbani unajua nimeacha shughuli zangu, nimekuja hapa kukusikiliza wewe. Wewe nielekeze. Amekwambia hivyo, kwa hiyo wewe unamwaje?
Oya, sisi letu lile lile, sisi hatuachiki. Yaani swala sisi kuachana au mimi kuachana na mpenzi wangu au wewe kuachana na mpenzi wako, hilo swala haliwezekani. Kwa hiyo mimi nachokushauri, yule boya we mng'ang'anie. Yaani yule boya mng'ang'anie kama ruba.
Oya bro, sisi tunajua kupendwa, hatujui kuachwa. Yaani nachokwambia hivi yule atajuta, yaani pale haijaisha mpaka aishe. Na mwaka huu atajionea mengi. Kwa hiyo unataka kuniambia kaka nao una deni?
Sasa mimi nakaaje kinyonge? Kwa hiyo ananichukuliaje? Ananichukulia nini ile kupoa nini ananichukulia oya mwenyewe nakamata mtoto mmoja anakaa huko Kisewe sijui Mbagala huko Chula hiyo nakamata.
Tatizo uso kaka Songo.
Unanirushia usio nitakubadilikia sasa hivi Chogo.
Mwanangu tuzipange. Niko vizuri mwanangu, acha Chogo ndio mimi. Twende uwanjani pale tukakumbushe zamani. Nakutania bwana bro. Sema kitambo.
Wewe unazingua. Sema ndio hivyo sasa mimi kupanga. Hapa hamna kuchekacheka naye. Na akikuletea zisheni zozote haina kuandafia wewe tia maguu ambapo mimi nitamuonyesha kwa mimi mtoto wa Mlandizi bondeni.
Mimi nakwambia ni mdau mwenyewe natoka pale naelekea kwake hapo. Sasa leo wake nimkute na demu kubwa, babake atajua mimi nani, atajua kama mimi ndo mtoto wa Ngeta.
Ji.
Hii.
Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo, akomishari, hajui sogo. Aisha Chogo, hey Chogo, mtani.
Surprise!
Chogo. Umeingiaje humu ndani?
Utajua ujui. Labda usichokijua nimewaona mbali sana kipenzi. Nikasema leo mtu mbili ndani ya traki moja. Nataka leo nije niuone ufundi wako. Kwa hiyo nimekuja hapa makusudi kukusubiri baba. Uje utunyoshe wote wawili. Nataka uzichape leo mpaka zichanganyikiwe na hakikisha utakachokifanya kwa huyo pia na kwangu ufanye. Sasa wale wako usifanye. Yaani kama popo kanyia mbingu kwangu na kwake popo kanyia mbingu hivyo hivyo. Sasa wale wako upoke kifo cha mende.
Chogo bado tupishe bwana. Mbona hivyo lakini?
Kwa hiyo unakuja au uji? Nimekaa na kusubiria wewe ujue. Yaani kama timbuli ningelianzisha huko njiani lakini nikasema aka Aisha Chogo watu leo ni poe. Leo niwe mpole. Nimekuwa mpole nimekuja hapa na kusubiri unaletea ujinga, si ndio? Unakuja uje hapa?
Chadi, jamani inatosha. Inatosha kabisa. Naomba niende. Naomba niende kabisa.
Wewe mwanamke, maneno anataka mtu mwenye segelumba. Maneno bila pesa, na kwa nini unaongea? Unaondoka wapi na mtoto kike unashindwa? Mimi mwanzo sishindwaga Aisha Chogo. Wewe njoo hapa. Njoo hapa, nataka leo uninyooshe. Sikashinda ule kaondoka, nataka uninyoshe mimi sasa. Njoo. Fanya haraka bwana wewe.
Oh, Chadi Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja.
Hebu njoo bwana wewe. Lomo kagero. Na ufupi huo mimi naona mtu anakusaidia walifanya wanajishaua hapa. Ndio. Haya. Tunaanza na staili gani?
Maana nimemesi mambo mambo yale, najua tena kimejaa. Tunaanza na staili gani?
Yoyote.
Yoyote ndio kuna staili yoyote hapo. Hapo kanya mbingu. Lala hapo. Unalala ulali?
Anatembea mwenyewe na kivuli chake choo. Anajiuliza ni kosa gani alifanya.
Yaani Kendi shoga yangu, kuna kuelekea mwenzio nashindwa.
Unashindwa na nini sasa?
Yule bwana na mwanamke wake. Hey, kila wakati ananifanyia fujo.
Alikufanyia nini mpaka unaanza kumuogopa kila siku?
Hey, yaani unakutana naye njiani yule dada mpaka anakukimbilia, anaongea mpaka unaona aibu. Mimi nimefikiria niachane naye tu yule bwana wake.
Sasa wewe nisikilize. Wewe una date na yule bwana wake kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya upendo. Wewe ukikutana na Aisha Chogo tafuta njia ya kupita, pita kulia, yeye apite kushoto, tena ingewezekana asikuone. Wewe kuachana na yule bwana mimi sikushauri hata kidogo, kwa sababu utakuwa na maisha magumu. Kwa pale unafuata hela, mapenzi ya kitu. Alafu Aisha Chogo usimuogope. Yaani yule ukimuogopa ndo unampa bichwa linakuwa kubwa. Alafu jitahidi sana usiwe unakutana naye. Yaani jitahidi mno usikutane naye njia moja. Yaani ukimwona anatokea kule, kuwa makini katika njia zako. Ukimwona anatokea kule, pita zako hivi. Utaishi kwa amani tu. Ningekuwa mimi yule bwana hata nisingemwacha.
Yaani sina raha hata na yule bwana, hata kama ndo hela. Sina amani. Kendi wewe.
Sasa wewe na ukubwa huo, toka uanze kuwa mkubwa ushakutana na mangapi? Mpaka Aisha Chogo akuchanganyia akili wewe, utaki kumwacha mtu anayekusaidia kwa sababu yake. Sijawahi kuona. Mimi sikushauri hata mara moja. Kama unaona mimi ninachokiongea hakiko sawa kwako, unataka kumwacha, sawa, siwezi nikakulazimisha, lakini kuachana naye utakuja kunishukuru baadaye.
Ila shoga yangu umeongea, nikiachana naye nitaishije mimi?
Vizuri kama umeanza kunielewa. Wewe fanya hivyo, pambana ukazi, upate vya kwako. Wewe Aisha Chogo achana naye, sikusumbue kichwa wala nini, mpuuzi tu kama wapuuzi wengine.
Kwa vile umeniambia, ngoja niendelee kupambana na hiyo vita.
Kwa hiyo ina maana kwenye simu haukunielewa mpaka umekuja hapa nyumbani kwangu mimi, si ndio? Aya, na nani alokuelekeza hapa?
Chogo, kwanza nikupe hongera Kaziro, unajulikana Chogo, kumbe umekuwa maarufu kiasi hiki. Mimi nashuka pale stendi. Najaribu tu kuita bodaboda Kaziro, nikasema mimi naenda kwa Aisha Chogo. Bodaboda wote wamenikimbilia mimi Kaziro, wote wanataka kuninyang'anya vitu vyangu, kila mtu anang'ang'ania, mara huyu achukue hiki, mara huyu achukue hiki. Nikasema Chogo ndo amekuwa maarufu kiasi hiki. Ndio maana basi mpokelee simu zangu Kaziro. Mimi nawapigia simu kila siku. Nataka mje mnisaidie kijijini. Sasa hivi mvua zinanyesha. Nataka mje mlime kule. Wewe unipokelee simu. Nikipiga kwenye simu ya Dizonga kuna mdada anaongea mle kwenye simu. Tafadhali usipige tena kwenye hii simu, nitakuja kukupasua. Nikaacha kupiga simu Kaziro. Kumbe Aisha Chogo umejipata kiasi hiki Kaziro. Nimeamua nije bana tukae wote mjini.
Sasa umekuja hapa mjini kufanya nini? Na umekuja hapa ya mimi nakaa chumba kimoja hiki, alafu tunakaaje?
Ah, Chogo Kaziro. Hebu acha uongo Kaziro. Nyumba yote hii Kaziro Chogo umejenga. Kumbe Chogo ndio maana hamtaki kurudi kijijini Kaziro. Hamtaki kurudi Magata Karutanga. Kumbe mmejenga manyumba yote hivi. Chogo kule hamna hata mtu wa kukaa. Huko hamna hata watu. Mjomba ni mama Kaziro, utakupata radhi na wewe.
Sijajenga mjomba, una nini lakini? Nimepanga chumba kimoja Manyili boy, umenielewa?
Ai! Kumbe umepanga. Ah, sawa lakini sio mbaya Kaziro. Kaziro sasa kama mmepanga, kwa hiyo ndio mmepanga muishi hapa. Yaani umepanga wewe na Dizonga mpo hapa.
Dizonga hayuko, nimekwambia nimekaa chumba kimoja, Dizonga anakaje? Angalia pua lake lile kama dumu. Dizonga amepanga huko, cha kufanya pa kaa hapo chini baadaye nikupeleke kwa Dizonga. Sio nikakaa nao humu ndani. Sijui umenielewa.
Sasa nikae hapa chini Kaziro. Kila mtu anapita hapa barabarani aniangalie kwamba mjomba Kiroba ametoka kijijini juzi na mizigo yangu bado iko hapa hapa. Usinifanyie hivyo Kaziro. Hii ni nyumba ya Chogo. Alafu mimi ni mjomba wako. Hebu niheshimu Kaziro.
Kwa hiyo njiani ulipanda ndege ya bibi yako, si ndio?
Au ulikuja na ndege? Wewe umekuja hivyo njiani na miguu yako na miroba yako, sijui kama unafukuza jamani, aibu hizi mjini. Ya, mimi ndo maana sitaki ndugu.
Chogo utapata razi. Utapata rana Kaziro. Wewe unakataa mjomba wako, uliona watu wanakataa ndugu Kaziro. Utapata razi. Alafu sasa sikiliza nikushauri kitu kimoja Kaziro Chogo. Unaona hapa palipo pazuri. Kule unatakiwa uanze kulima mboga, unaweka vimiti miti vya minyanya Kaziro, alafu naenda kuchukulia ile migomba ambayo inaota haraka haraka inaleta ndizi Kaziro. Nikirudi kule Mreba, naenda kuletea hapa hivi tunapanda na migomba Kaziro. Pana ngomba imestawi vizuri Kaziro Chogo.
Ah, ingia ndani bado kupeleka kwa Dizonga.
Ah, sasa sawa hapo. Yaani ukishanikaribisha ndani nimefika da. Ah, yani jamani, nasikiaga tu Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna joto, kuna joto kweli. Hey.
Ai, ngoja kwanza. Ndizi umebeba?
Ndizi nimeleta Kaziro. Nimeleta ndizi, nimeleta vikwara, nimeleta mkarukwata, nimeleta vilinyo vya vierege vilikwera, vile viperege vile vyeupe vyeupe. Nimekuletea vyote vivyo humu Kaziro mjomba.
Ah, ankari.
Ankari nimekuja Kaziro.
Karibu mjini.
Asante mjomba.
Karibu mjini ankoli.
Aisha Chogo ana hasira, hajali nani atamchukia. Mtaa mzima wanamjua jina, ana kelele kama pipa la shina. Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, he Chogo.
Nilikwambia usinipigie kabla mimi sijakupigia. Okay, sawa, mimi nitakuja huko geto. Sawa, nitakuja. Ah, sawa, nitakuja.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka lakini
Hiyo simu ni ya nani?
Kaka, hii simu ni ya rafiki yangu. Tulikuwa tunajisomea, tulikuwa tunafanyia mahesabu, bahati mbaya nikawa nimekuja nayo.
Kwa hiyo siku hizi mnafanyia mahesabu kwenye simu, si ndio?
Kuna vitu vilinichanganya, ikabidi nitumie simu.
Ni sawa. Mbona ulishindwa kuongea na simu ndani ukakimbia kutoka nje?
Sikutaka kukusumbua, na ndio maana nikatoka nje.
Na huyo mtu uliokuwa unaongea naye unamwambia utaenda, ni nani pia? Na utakwenda kufanya nini?
Yule alionipigia ndio mwenye simu. Nilikuwa namwambia nitampelekea simu yake, na ndio maana nikamwambia nitaenda.
Sawa. Sasa ipeleke hiyo simu kwa uharaka, na kabla jua lijazama huo umefika hapa. La sivyo tutaonana wabaya.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Nyumba yangu ni duni, kutazama tope, ndoto zangu kubwa, lakini ziko mbali.
Nenda kasimame kule, unasema hapo nini? Wa Dizonga. Dizonga. Kaka mkubwa.
Chogo, kumbe mmejenga nyumba kubwa kiasi hiki. Yaani Kaziro ukiangalia wewe kwako kule, nyumba limekaa kama treni na huko kwa Dizonga nako amejenga nyumba kama meli ile ya MV Bukoba Kaziro. Kwa hiyo kule anakaa nani? Mpaka huku hivi anakaa nani?
Unaona kile chumba cha mwisho kule anakaa male bibi yako? Iki chumba cha kati hapa anakaa male babu yako, hapo hapa anakaa Dizonga. Nimekwambia hapa mjini tumepanga, hatuna nyumba, tujajenga, hatuna hela. Tutasababisha sisi tulogo wewe kwa ujinga wako.
Chogo Kaziro, lakini vingine mwe mnanionea huruma Kaziro. Mkiwa mnanidanganya, mnidanganye taratibu Kaziro. Nyumba kubwa kama hii kweli Dizonga anakaaje peke yake hata kama amepanga Kaziro? Na apange nyumba yote hili Kaziro. Hizi hela kwa nini mnachezea? Kwa nini msilete kule Bukoba tukalima hata nani vijoge?
Hii na begi hii niliangalia kwanza lilivyo. Oh, utaondoka sasa hivi kijijini, usinichoshe mimi hapa. Wadizonga! Ili nalo hatari ipo lishaenda kuvuta mibangi yake. Ah, mimi nachoka mimi.
Sasa kama Chogo Kaziro, usihangaike. Usihangaike Kaziro mbwenu. Yaani unajua kama Dizonga hayupo Kaziro, turudi tu kule kwako twende tukakae Kaziro. Atatukuta kule kule.
Urudi wapi? Nyumbani kwangu mimi? Eh, tunakaaje? Mgonjwa nini wewe? Sikiliza, mlango wa bahati nzuri uko wazi. Ingia ndani, Dizonga akija atakukuta mumu.
Sasa ingia ndani, nengeneka kikuwashe, haribu vitu vyake, akija tunamtambua. Si unamjua yule akili zake zenyewe mbili eh? Shika.
Sasa Kaziro Chogo mimi nitakula nini humo ndani? Dizongo amesema ameondoka ameenda kula mpepe sijui. Sasa mimi nitakula nini Kaziro?
Ndani utakula kitakachopikwa, ingia.
Aisha Chogo ana hasira, hajali nani atamchukia. Mtaa mzima wanamjua jina, ana kelele kama pipa la shina. Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo, akomishari.
Chogo! Chogo Kaziro. Kumbe kwa Dizongo kuna TV. Hey, sitoki nje Kaziro, sitoki nje. Hii ndo Dar es Salaam. Hey, sitoki nje Kaziro.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Jisikie kama upo nyumbani. Niambie shemeji yangu.
Sasa Shem, kuna kitu mimi nimekuja nahitaji tuongee kama utojali. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeona Tina sio mtu mzuri kwako. In short, hajatulia bado ana mambo mengi. Alafu nikikuangalia wewe ni mkaka innocent, yani hauna hatia, ni mpole. Ukizingatia ni handsome lakini yeye bado atulia na mambo mengi. Kwa nikaona nije ni sijui kama utanielewa, lakini mimi naona Tina hakufai.
Kendi, unajaribu kusema nini? Go direct to the point. Sema ambacho unataka kusema. Unataka kusema nini?
Okay. Mimi nilikuwa namaanisha kwamba naona kama mimi na wewe tuna match, ungeachana tu na Tina kwa sababu sio type yako.
Kwa hiyo unachojaribu kuniambia ni kwamba niachane na Tina niwe na wewe, si ndio? Unasahau kwamba wewe na Tina ni marafiki. Which means kwamba tabia zako wewe ndio tabia zake. Kama yeye hafai kuwa na mimi, basi na wewe pia hufai kuwa na mimi. Huo ujinga ambao unaongea uwezekani. Na hata kama imetokea nimeachana na Tina hapa sasa hivi, siwezi kuwa na wewe kwa sababu tayari ni shemeji yangu. Kwanza hizo nguvu umetoa wapi? Yaani huo ujasiri wa kutoka ulipotoka kuja hapa kuniambia kwamba eti achana na Tina kuwa na mimi, umeutoa wapi? Umewezaje? Sikiliza Kendi, swala lako haliwezekani. Na hapa leo umenikuta na good mood. Niko tu fresh. Kama ungenikuta niko off mood, sijui ingekuwaje. Yaani sijui ingekuwaje. Naomba uende.
Lakini Shamsi, ungejaribu tu kunisikiliza unielewe.
Hapo hamna cha kuelewa Kendi. Hamna cha kuelewa kabisa. Naomba uende, na kama utaendelea kunifuatilia, kama utaendelea kuongea ujinga wako, basi nitafikisha tena kama yalivyo. Naomba uende. Toka.
Okay.
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza lenyembe. Oh, Chadi Chadi we, kwani
Dizonga. Ba mtu.
Vipi wewe dada Kaziro? Mbona umekuja unagonga gonga milango, unapiga kelele kwenye majumba ya watu? Una shida gani Kaziro?
Nilikuwa na shida na Dizonga.
Sasa Dizonga wewe nani yake?
Mimi mpenzi wake Dizonga. Kwani wewe nani yake?
Sasa labda nianze kujitambulisha Kaziro. Mimi ni baba mwenye nyumba wake Dizonga. Ila Dizonga kwa sababu ya utovu wa nidhamu alioonyesha hapa nikaamua kumfukuza. Sababu hizi nyumba zote ni za kwangu, nimejenga mimi mwenyewe kwa hela yangu. Na nilipowekeza hela zangu hapa, niliamua niishi maisha mazuri ili wapangaji wao wananilipa kodi. Kulingana na wapangaji walikuwa na utovu wa nidhamu, nimefukuza wote Kaziro. Nimeamua nije niishi mimi mwenyewe baba mwenye nyumba. Ila nikutazama wewe ni binti mzuri sana. Sasa hebu labda nifahamu. Wewe na Dizonga mmedumu kwa muda gani Kaziro kwenye mahusiano yenu?
Mimi na Dizonga tumedumu kwa muda, tuna kama miaka 3 hivi.
Chao, miaka 3. Mnafanya nini miaka 3 Kaziro mnadumu kwenye mahusiano? Mnataka kuchunguzana mjue kama kwenye utumbo huko pamekaaje au mnataka kujua nini kwenye roho zenu? Yaani miaka 3 mnachunguzana. Mtu unampa miaka 3 Kaziro. Kwa ajili ya kumchunguza mtu miaka 3. Wataka kujua bandama imekaa vipi au mapupu yamekaa vipi huko tumboni? Wewe dada Kaziro mbona mvumilivu sana? Unaonekana binti mzuri, una uvumilivu. Sasa labda nikwambie. Nianze tu kujitambulisha vizuri. Achana na mambo ya Dizonga. Anakufubaza Kaziro. Anakufubaza. Ukiangalia wewe hicho kijora sio cha kuvaa wewe Kaziro. Hivi vilivaliwa na mama zetu kipindi kile wanatuzaa kule nani kwenye vita vya Kagera mwaka 79 kule. Sasa nataka nikubadilishie maisha Kaziro. Sawa? Nikubadilishie maisha na uwe na maisha mazuri. Achana na mambo ya Dizonga. Kuwa na mimi. Mimi naitwa Mjomba Kiroba, Uncle Kiroba. Sawa? Kuwa na mimi, mimi nitakubadilishia maisha yako. Kwanza mimi nimesoma Kaziro. Mimi na degree. Nina bachelor ya Business Administration and Managerial Economy and Policies. Nilipata Uingereza kule. Nilikuwa nasoma sehemu moja inaitwa Harvard. Nimepata university kule nikamaliza, nikarudi zangu hapa Tanzania pia. Watu wakanibembeleza, bana natakiwa uendelee kusoma. Nikaenda pale UDSM nikasoma tena Bachelor of Business Administration. Kwa hiyo nina degree zangu karibia 2 3. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi Kaziro. Mimi hela ninazo. Mimi nina pesa na naweza nikakubadilishia maisha yako. Hebu kubali kuwa na mimi Kaziro. Karibu ndani, choma ndani Kaziro.
Da. Wewe mjomba unaongea sana. Mimi nilikuwa na shida na Dizonga, kama hayupo acha tu mimi niende.
Ndio Dar es Salaam sijui mkoje Kaziro. Wewe dada wewe. Kumbe Dizonga ndio maana apokei simu Kaziro. Dizonga anakula vitu vizuri hivi. Dizonga anakula kuku kwa mrija. Kumbe Dizonga anakula, angalia kitoto kilivyo kizuri Kaziro. Yaani kitoto kinatembea kama kidinosaur. Nyuma kimefungasha Kaziro. Mzigo unaonekana kwenye tenga. Hey! Dizonga anakula vitu vizuri hivi. Dizonga ndio maana hataki kunipokelea simu zangu Kaziro. Asikubali. Hapa Dar es Salaam siondoki. Mpaka na mimi nipate watoto wazuri Kaziro.
35,000.
Na okay.
Asante.
Haya, karibuni tena.
Asante.
Haya.
Umefurahia?
Fly.
Sasa sikiliza mpenzi wangu. Nilikuwa natamani tungeenda nyumbani kwangu, alafu asubuhi ndio ungeondoka na vitu vyako.
Mimi kwako siendi. Unajua kila nikija kinachotokea nini? Mimi siwezi kwenda.
Naelewa. Sasa unafikiri kila siku itatokea kama inavyotokeaga bana, twende bana, mbona hivyo?
Utakuja nyumbani kwangu. Wewe kama unataka njoo kwangu.
Okay, basi twende sasa hivi, afu asubuhi nitaondoka.
Kuna sehemu napitia.
Okay.
Mbona kama umenuna?
Sio kama mbona nimenuna. Ndio nimenuna. Kwa sababu haiwezekani nikiwa na shida na wewe siku hizi sikupati kwa wakati. Umeona? Yaani umekuwa chenga chenga nyingi, sijui leo cha ajabu nini kuja muda huu na mapema hii. Kiukweli nimekasirika. Na kama unanichiti, bora useme. Na mimi najua tu wewe utakuwa unanichiti, utakuwa na bwana mwingine kwa sababu haiwezekani saizi mapenzi yapungue. Why?
Hamna, mimi sikuchiti, busy tu.
Yaani yupo busy. Sio yule mbona anasema yupo busy lakini sio kwa mpenzi wake. Iweje wewe uwe busy kwangu mimi? Sema unanichiti mama. Kwa nini usikubali makosa kama unanichiti? Una bwana mwingine saizi. Usije ukanizidi nini maskini ya Mungu?
Sasa baby, kwa nini nikuchoke? Basi nisamehe, samahani.
Mimi ndo ningekuwa nimekukosea niomba msamaha hivyo ungekubali haraka haraka. Nasema sawa, sio tutakiwa ndo laini laini, si ndo wepesi kwa kila kitu. Anyway, nimekusamehe.
Sawa baby. Asante.
Asante nawe.
Wakati nakuja nimepita supermarket na kununulia zawadi shajali tambi na vitu vingine.
Basi sawa. Mimi naona kwanza nianze kula ndo nile.
Uvumilivu kipaji, wachache ndo wamepewa, ila wengi wetu
Au sio? Unakimbia mwenyewe unajiona mjanja mtoto wa mjini, au sio? Sasa huku usije utaacha ndara kubabako. Utajua kama mimi ni nani. Ngoja nikuoneshe action ujue kama mimi ndo Aisha Chogo. Sikimbie ovyo ovyo, yaani uchukue kitu changu alafu kifanyia ujinga alafu unanikimbia leo. Ngoja nikuonyeshe. Tutakutana huko huko. Mbavu wewe. Hapo hapo. Wahenga huko naambiwa hoya upokee simu. Maana ukajua utanikimbia kule utanikuta hapa, umenikuta hapo unashangaa eh?
Usiseme wahenga, nishasiamini. Nilikuwa kwenye harakati za kufanya fanya mazoezi tu shoga yangu. Mimi ni kukimbia wewe, who are you mpaka nikukimbie? Mimi nilikuwa nakimbia nafanya mazoezi ya kupunguza kitambi. Lakini kingine Aisha, mimi kusema ukweli wangu wa Mungu, mimi zile nguo nilibana kwa sababu nilikuwa sijapendeza, zilikuwa kama buga yani.
Kwa hiyo mazoezi yakaanza pale alipomuja alipomuona Aisha Chogo, ndipo mazoezi ya kupunguza mwili yakaanza, si ndio?
Hiyo yote 9 cha 10. Umechukua nguo yangu wajifanya mapana chini dada kwenye shughuli uonekane wewe. Wewe ndio wewe tena. Nyampochogo, si ndio? Ukaenda pale ukabana nguo yangu mimi tena. Wewe tena unaingia uwanjani kidole juu mama. Sikiza nikwambie, nguo ya Aisha Chogo ukiazima ujue na kurudisha ikiwa vile vile. Sasa wewe ulichokifanya umeakanyaga sister. Na yote 9 cha 10. Nilikuwa naenda kwenye shughuli sina nguo ya kuvaa. Kwa vile nguo zangu wewe umezibana, ubaya ubaya, unyama unyama, ubaya ubwela. Tenda nyumbani kwako ukanipe ile nguo kali kuliko nguo zote, nataki nguo nyingine. Ni ile nguo ya kwa Baby Zoo, yani ya Zoo Mwarabu ulioshona ile ambayo mimi sikushona. Twende ukanipe ende shughulini.
Aisha, muogope Mungu, Allahu akbar, subhanallah. Yaani kijola cha 3500 unataka kulipizia na dela langu la 15,000. Kweli Aisha?
Kwa hiyo wewe kwa Ahmed Ali, si ndio? Au umekuwa Ali Kamwe msemaji wa maisha yangu? Kwa 3500 imezaa 15,000. Tena usinifanye nikaongeza nikaenda kuchukua vitatu baada ya kimoja. Kiustaarabu tu binti. Sawa, usinichoshe mtoto wa Clemence Mwandambo. Twende nikachukua lile gubeli nivae niende kwenye shughuli. Umenielewa sijui? Twende.
Asikiza basi, punguza na sauti basi, unajua mimi naweza kuwa sipendi makelele makelele.
Wewe boya.
Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo, akomishari, hajui sogo. Aisha Chogo.
Karibu.
Ndugu yangu bwana, mimi nimekuja. Kuna binti mmoja anaitwa Subira. Nimeulizia mtaani hapa, nimeambiwa hapa ndipo anapoishi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua kama nipo sehemu sahihi au hapa sio kwao.
Unajua ukiingia kwenye mji wa mtu, sheria na taratibu ni kujitambulisha, unaitwa nani, umetoka wapi na una shida gani na huyo mtu ambaye unayemuulizia. Sasa siwezi kukujibu tu. Unamuulizia ati Subira, ni kujibu Subira yupo, hayupo, sifahamu wewe ni nani.
Kuhusu hilo usijali ndugu yangu. Mimi naitwa Shildat, ni mwalimu wake wa field. Ni mwalimu ambaye nipo shuleni pale almost kama miezi miwili mitatu hivi. Nipo field pale.
Oh, mwalimu. Sawa. Subira bwana amepata changamoto. Kwa hiyo hapa nyumbani hayupo. Alirudi kijijini kabisa nyumbani.
Ina maana Subira ni amehama shule? Ameshindwa hata kuja kuaga wanafunzi wenzie pale shuleni? Kwa sababu hata marafiki zake ni hawajui Subira yuko wapi.
Changamoto aliyokuwa nayo Subira, sidhani kama kwa vyepesi angeweza kuja shule na kuaga wenzie. Alikuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo kilichomlazimu ni kuondoka tu kwa mara moja.
Subira changamoto gani kubwa ambayo imemfanya ashindwe kutimiza ndoto zake au ahame tu shule pasipokuwa na taarifa yoyote?
Sawa, kwa kuwa wewe ni mwalimu, nitakwambia. Huenda kuna vitu utakuwa unavifahamu kwa sababu nyie ndio mpo naye shuleni kwa muda mwingi. Subira ana ujauzito.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini?
Yaani mimi siku zote hizi namhudumia Subira, najua niko peke yangu, kumbe tupo wengi. Na wengine ameshalala nao na ameshampa mpaka mimba. Mimi mara zote anachukua pesa zangu na ananiambia subiri, nitakupa leo, nitakupa kesho. Kumbe Subira wengine anawapa tu kirahisi na ameshabeba hadi mimba zao. Kwa alikuwa ananifanya mimi boge mtozeni.
Na huo ujauzito sijui ni wa nani. Na kwa vile ambavyo umesema wewe ni mwalimu, huenda hapo shuleni utajua ni watu gani ambao walikuwa na mazoea nao sana. Alikuwa ana mazoea na mwanaume shuleni.
Subira hakuwa na tabia ya kuwa na wanaume. Kwa hata hapo unaponiambia unakuwa unanichanganya, yani ina maana Subira akashindwa kutimiza ndoto zake na ameangukia huko ambapo ameangukia.
Mwalimu, ndio ishatokea. Maji yameshamwagika, sidhani kama tunaweza tukayazoa. Ndio ishatokea, Subira kaondoka. Kwa hiyo kilichopo ni kufanya uchunguzi na kumjua huyo mtu ambaye aliyempatia ujauzito. Na wakati huu huyo mtu kagusa pabaya. Nimeshika mpini, yeye kashika makali. Na ni lazima nimkate.
Anyway, ngoja nami niendelee kufuatilia kwa upande wangu. Kama ikitokea nikimfahamu yoyote yule ambaye anahusika kwenye hili, nitahakikisha nakusaidia.
Sawa.
Napenda watu kama nyinyi. Poa.
Faraja, lakini maisha haya yanajua kunitesa. Nyumba ya
Mjomba, wito wangu kwako, nimekuita, kuna vitu nataka tujadili kidogo. Kuna vitu naviona haviendi sawa kwako. Nimekuja kwako, lakini niliyokutana nayo pale kiukweli yananifikirisha sana, yameniumiza sana. Nimewaza mara mbili mara mbili, lakini majibu sipati. Nikaona haina haja, kwa nini niteseke na wewe upo? Kwa nini niwe na maswali mengi wakati majibu yana wewe? Nimedhalilishwa sana, nimechambwa sana. Kuna binti ambaye nimemkuta pale unaishi naye. Kabla sijaendelea, nataka kujua yule ni nani?
Anko huyo atakuwa Aisha Chogo. Na inabidi kwanza ujue mimi siishi naye. Yule sio mwanamke wangu tena. Ni kweli zamani alikuwa mpenzi wangu. Lakini kulingana na tabia zake tukashindwana, mimi nikamwaga, nikasema tuachane. Lakini cha kushangaza ni king'ang'anizi mpaka basi. Yeye anasema yeye haachiki, yani familia yao wao hawaachiki. Ukishawapenda umewapenda. Kwa sasa ndo nakuta muda mwingine ananifanyia fujo. Yaani hataki mimi niishi kwa amani wala kwa raha hata kidogo. Ndio kama hivyo unaenda nyumbani mtu anakufanyia fujo, anakupigia makelele na kuchamba sio na kufanya nini. Yaani yanko imefikia mpaka hatua mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria nikasema ni heri ile nyumba ambayo naishi pale ya kampuni ile nirudishe tu kwenye kampuni, mimi nipange sehemu nyingine nianze maisha yangu mapya ili asipajue tu.
Hayo maamuzi si ya kiume. Wewe ni mtoto wa kiume. Kuna muda lazima utafakari, ufikirie. Halafu hivi vitu ulikuwa unatakiwa utushirikishe sisi ndugu, tujue tunafanyaje kuhusu haya mambo. Unaishije na mtu mwenda wazimu kama yule, chizi yule? Nimekuja kwako, kilichotokea ni kama kudhalilishwa. Nimechambwa sana na yule binti, nimetukanwa sana, lakini nilishindwa kuchukua hatua kwa sababu sikumfahamu huyu binti ni nani. Laiti kama ningekuwa nimemjua na yeye angenijua mimi ni nani. Hivi hukumfahamisha kwamba familia yako ikoje, ndugu zako wakoje, namna gani wengine wanamiliki akili, wengine hawamiliki akili? Sasa haina haja ya wewe kuondoka, haina haja ya kurudisha nyumba kwenye kampuni. Hilo jambo niachie mimi. Yule anatakiwa nitambue mimi ni nani. Hawezi kuchukua maamuzi hali ya kuwa anajua kabisa kwamba huyu Chadi anaishi na watu. Watu ndio sisi. Ngoja tukusaidie na tukuonyeshe kwamba sisi wajomba zako tukoje, tuna uchungu na wewe mjomba wetu Chadi. Asikuchukulie rahisi. Kwa nini unaishi kwenye maisha ambayo ya mateso na hausemi na sisi tupo? Unadhani sisi tunafurahishwa na wewe kuteseka? Kwa nini binadamu akusumbue? Kwa nini unyanyasike na watu wakati sisi tupo? Sijaipenda hii mjomba. Na angalia watu wa kuishi nao mjomba. Ilikuwaje ukawa na mtu kama yule mwenda wazimu, chizi, mtu ambaye hana stara na watu? Sijafurahishwa na yule binti na lazima nilipe. Na mwambie ulipoenda kuchokonoa malipo yanakuja na malipo yake ajiandae. Mwambie kabisa mjomba wangu hajapoa, hajatulia, chizi kuliko machizi. Na mwambie hii uchizi nimeusomea, sasa ajiandae kuingia darasani kwa chizi mwalimu. Chadi, unanielewa?
Mimi nimeelewa anko. Lakini I'm sorry kwa ambacho kimetokea, mimi naomba unisamehe kwa sababu sijapanga kitokee.
Mimi nimekusamehe kwa hiki ulichokijitetea, kwa sababu nilitaka nijiulize, hivi Chadi ni kweli kayaruhusu haya? Ungenitambua. Kwa kuwa umesema ulishamalizana naye, basi mimi nitakuja kufunga mkataba na yeye.
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati.
Yaani sikufichi Chogo, bora tumekutana hapa.
Hivi Chogo, wewe umejifikiria nini kumchukua mjomba wako Kiroba kumleta pale geto? Na unajua kabisa pale geto mimi chumba kimoja naishi naye vipi sasa? Namlisha nini mimi yule?
Sijamleta mjomba wako geto. Huyo mjomba wako dakika 5 nimetoka kuongea naye nikamwambiaje usije mjini kugumu. Mimi sina hela ya kumlisha mtu na Dizonga kule hataki mtu. Nakata simu tu nakaa kama dakika 10 namuona kafika mlangoni kwangu na miroba yake kutia naibu. Mimi namlisha nini? Ulitaka nikae naye chumba kimoja alifanye nini?
Lakini Chogo, yule ni mama yako kwa sababu mjomba ni mama. Wewe unashinda vipi ukaa naye? Haya, unamchukua unamleta pale. Mimi namlisha nini? Nina hela gani? Na biashara gani? Mimi mwenyewe mpaka nikabe ndo nile. Haya, wewe umemchukua tena umemleta yule.
Haya, mimi nimekataa kukaa na mama yangu. Haya, na wewe kwa nini hutaki kukaa na mama yako? Na wakati mjomba pia ni mama, kwa nini usikae na mama yako ndani mule?
Hebu sikia bana. Mimi bana, mimi naona wewe na wewe hatutoelewana hapa. Mimi nakumchukua mjomba wako namrudisha. Mtajua nyinyi na nikipata nauli yule. Yule namrudisha kwao huko Kagera, sijui wapi, sijui Shinyanga, akakae huko huko. Mimi sihitaji mshamba hapa da. Anakuja mimi nampeleka wapi sasa yule?
Mimi mwenyewe sina hela kama unavyojua maisha yangu magumu. Kila siku nigombane na Chadi, ndio maana anipe hela, mara nifanye hivi, ndio nipate kula. Mimi nakaa naye yule mzee, mimi napeleka mimi na ushamba lokopo nao yule. Wewe cha kufanya sikia. Mtafutie kazi au mtafutie demu kamsuse huko mchanga akipata hapa mjini shule kuna ngedele kafugwa, peleka kwa mshangazi likakae huko likalelewe likipata magonjwa basi. Lakini mimi sitaki mtu chumba changu kimoja, kula yangu yenyewe angama, mali yangu yenyewe mkonga nikijikuna natoka unga maskini ya Mungu. Haya mimi napeleka wapi ndugu? Sitaki ndugu mjini. Wewe unanitosha.
Yaani ili swala hata wahenga waamini. Haya bwana, mimi ngoja niondoke zangu.
Sawa basi Dizonga naomba buku. Naomba buku Dizonga mwanzo tumbuli kumlomo lakini sina hela mimi. Sina cha kufanya kweli, ngoja niende kwa Chadi huku kwa babake.
Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo.
Sasa kama hutaki twende nyumbani, unataka nini cha upepo?
Hivi unajua unanifurahisha sana. Yaani unataka mimi nirudi nyumbani, imradi tutazamani kama picha, si ndio? Haki yangu ya msingi hutaki kunipa. Nirudi nyumbani ili iweje ni kwa mfano?
Cha upepo, mimi sidhani kama ni wakati wake sahihi huo. Lakini kama ndoa ingekuwa imepita, ungekuwa unalaumu, ungekuwa kwenye haki. Lakini ndoa hakuna, unaanza kulaumu. Mimi sidhani kama unanitendea haki.
Sikia nikwambie wewe, mimi siwezi. Umesikia? Yaani mimi nikae na hamu zangu afu nani atanitoa? Hivyo una akili kweli timamu? Au unanichukuliaje yani kwa mfano?
Kwa hiyo kufanya mapenzi ndio kipimo cha kuonesha jinsi gani ninavyokupenda?
Hebu niache kwanza. Sasa kama hutaki kuwa tufanye mapenzi mpaka tuoane, sasa mahusiano ya nini? Mahusiano yana faida gani na kati tufanye mapenzi? Mbona chekesha wewe? Mimi siwezi. Chukua time kaka. Nimekuvumilia vinatosha.
Mimi nadhani ningekuwa nimekuoa na ukanilaumu kwa nini sijafanya hichi kitu, ingekuwa ni sawa. Lakini bado hata tujaoana. Mimi nakuomba usiendelee kulaumu. Unajua umenivumilia kwenye shida na raha. Na wewe ni mwanamke mvumilivu sana. Naomba jitahidi uvumilie kwenye hichi kipindi ambacho tupo.
Posho na mazoea sasa. Kisa na kuvumilia basi ndo unaona kamseleleko. Mimi siwezi. Yaani nimechoka kifupi. Siwezi tena kukuvumilia.
Lakini cha upepo, naomba tujiepushe na zina. Unajua kufanya mapenzi na kabla mjaoana, hiyo ni zina na mnamkaribisha shetani ndani ya nyumba. Kwa hiyo mimi naomba tumtoe shetani.
Sikia nikwambie, sitaki tena kusikiliza hizo drama zako. Umesikia? Naomba uniache. Fanya maisha yako, sikutaki kiufupi. Kama ukiwa tayari kuwa na mimi fanya mapenzi. Kama hilo tena uwezi mpaka wenyewe basi utajua mwenyewe.
Mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama, jua linapozama.
Mimi ba mpenzi nimekuita hapa nina shida mwenzio.
Una shida nini? Kuna mtu anaumwa, una shida we mwenyewe unaumwa, una shida hujui njia, au una shida gani?
Kuna shoga yangu hapo kati ana shughuli. Yaani mimi mpaka dakika hii hata sare sijakata. Na sielewi hela sina. Na kama unavyonijua mimi tena kwenye shughuli kwa kupiga misamba. Yaani Mbagala nzima mbande wote wananijua mimi kwa kupiga misamba. Hivi kweli jamani niende shughuli bila kijola kipya nitapigaje hiyo misamba?
Kwa hapo ba mtu fanya tu kuzingatia tena mambo ende sawa.
Kila tunapokutana mimi na wewe, wewe huna mada nyingine zaidi ya hela. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi sio benki. Baba yako hajawahi kunitafutia kazi mimi ambayo kila siku ukikutana mimi na wewe unaniomba hela. Kiufupi mimi sina hela.
Asa ba mkali wewe kama una atanipa nani jamani?
Hata kama sasa sio kila siku tukikutana hela hela, nimekwambia hivi sina hela sasa hivi. Mwenyewe na mambo yangu kibao kichwani, Aisha Chogo aniombe hela, wewe uniombe hela. Mimi nalea watu wangapi? Nalea watu wangapi? Oa, hebu sikia, tusipotezane muda. Wewe ondoka tu. Sikia option ya mwisho. Kama unahitaji hela, njoo ghetto. Utakuta hela nini, utakula, utaenjoy na nini. Hela zote zipo ghetto, mimi sitembei na hela.
Ba mtu naweza nikaja ghetto, mazingira anafanya kabisa uhakika, wewe tena unakuwa uzingatii ba mtu bwana, unakuwa unazingua. Unaleta ugaigai kibao, mimi nakuja pale mazingira hivyo yani, ila wewe sasa hiyo hela yenyewe unaitoa nyeusi unazingua.
Sawa basi kila mtu abaki na chake. Wewe kama hutaki tembea, mimi mwenyewe sikulazimishi, umesikia? Sikulazimishi. Mimi zinaweza nikatoka zangu hapa ngaenda kupanda mnazi kwa mkono mmoja afu shega tu. Si unajua zile. Wewe kama huwezi sepa, tusibembelezane bwana.
Kwanza hapo nyumbani kwako kwenyewe nikija sina mkuta baba mwenye nyumba yako, sina mkuta nani. Yaani analeta noma noma kibao.
Sikia, pale hamna babu mwenye nyumba, hamna chochote. Wewe kama unataka njoo, kama hutaki sepa. Oh, tembea basi.
Ah.
Sepa.
Ba mtu mimi naondoka, ila basi jaribu hata kunifikiria fikiria mwenzio.
Tembea, ba mtu nini? Mshamba ni eti mtu unakuja nini? Yaani mimi niende nikapande mnazi kwa mkono mmoja wakati wewe upo. Kama hutaki nenda kwa baba yako huko, mshamba nini?
Odi. Odi. Mzee, inawezekanaje unakuja nyumbani kwangu unagonga geti kama vile tuna ugomvi au unanidai? Yaani unapiga kelele, unapiga fujo, unataka nini?
Samahani sana ndugu yangu, lakini kuna mzigo ambao nimetumwa nikuletee.
Oya. Mimi leo sina appointment na mtu yoyote ambaye ananiletea mzigo na sina ratiba ya kupokea mzigo wowote. Kwanza nishawaambia watu wangu wote wa karibu, leo sitaki usumbufu, sitaki disturbance aina yoyote. Nataka nitulie na mambo yangu, niwe busy, kama kupumzika nipumzike, kama ni movie niangalie. Sitaki shida yoyote na mtu yoyote. Kwa sikiliza mzee, mimi sina mzigo ambao nautegemea. Naomba uende.
Mimi nimeagizwa hapa hapa nikuletee. Na mtu ambaye alinituma Aisha Chogo. Kaniwekea vipweza humu, nazi kidogo, karanga kwa wingi na mbegu za maboga. Kwa hiyo shika. Kasema baadaye anataka show. Chukua my brother.
Aisha Chogo. Kwa hiyo Aisha Chogo amekwambia uniletee mimi hayo makaranga, sijui mapweza, sijui matikiti, sijui maboga. Ya nini mimi? Vya nini hivyo vitu? Sikia brother, kama ni protini ninazo za kutosha, kama ni nguvu ninazo za kutosha. Sitaki mzigo wake. Ondoka.
Hajanipa hela yangu najua. Alafu isitoshe vitu muhimu hivyo kuzingatia maisha ya kweli. Wewe cheketoa mikaranga ya kutosha, alafu baadaye kasema mchumba anakuja. Acha mapepe mwanangu.
Ni wale. Yaani huu mzigo mimi napokea kwa sababu tu hujapoa hela yako na kuhurumia muda wako ambao kutoka huko mpaka kufika hapa. Ndio shilingi ngapi?
3,000 tu blaza.
Ina Chogo.
Sema nini? Mimi buku sina. Inakuwaje sasa?
Wewe nenda tuachana na hiyo buku.
Nashukuru sana.
Ah, bwana.
Poa.
Jadi kijana mtanashati, Macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza lenye.
Sister, mapenzi vipi?
Wow.
Unajua siku ya leo nina furaha sana.
Hata mimi pia na furaha.
Yaani sikutegemea kabisa kama utakubali tufanye kitendo hichi.
Mimi niko tayari na mpaka nimefikia nimekuita. Nimeshajipanga, nikaona leo mpenzi wangu inabidi aje afurahie kile kitu ambacho anakuwa naomba kila siku.
Basi sawa, hamna shida. Tuanze.
Tusubiri kwanza. Baby, tungekaa kwanza tukapiga story, tukawa romantic, kisha tukaingia kwenye hili tendo. Mimi nahisi itapendeza zaidi.
Story tena? Kwani siku zote tupige story au? Leo mimi nimekuja hapa kwa ajili tufanye kile kitendo basi. Mimi sitaki story bana. Unajua mimi namna wewe. Naomba bwana.
Tulia.
Naomba.
Baby, tulia kwanza.
Basi ngoja nianze kuvaa. Sasa nini?
Hizo nguo kawaida ni mwanaume anatakiwa amtoe mwanamke. Sasa ukisema ujitoe wewe, sidhani kama inapendeza. Mimi nakutoa wewe, wewe unanitoa mimi.
Sasa nini? Tabu zote za nini?
Babe, tulia basi kwanza.
Kuwa romantic basi. Kwani una shida gani? Kwa hiyo umeniita mimi humu ndani mradi unichoreshe, si ndio?
Mimi tangia umekuja, moyo wangu umezidi kuwa na hofu sana. Mimi naona tuishie hapa. Siku nyingine utakapokuja, mimi nahisi nitakuwa sawa.
Hivi wewe una akili kweli timamu? Mbona kila siku ukui? Au wewe ni mtoto mdogo bado hujabalee? Eh? Nakuuliza. Isimbuse mimi na date na mtoto mdogo ambaye hata hajatimiza bado miaka 18. Maana unaona tu unanichoresha. Yaani mimi nimekuja nina mzangu, umeniita kwa ajili tufanye. Alafu nashangaa unanigeuka.
Mimi nahisi moyo wangu umekuwa mzito tu. Lakini nilikuwa nishajiandaa kwa kila kitu.
Sasa sikia nikwambie wewe, siku nyingine tena ukiniita unafanya ujinga kama ulivyofanya leo, siwezi sitokuelewa.
Mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama,
Lakini moyo wangu mbona umezidi kuwa mzito sana. Huenda Mwenyezi Mungu atakuwa kuna kitu ananiepusha nacho.
haijazama. Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi.
Hivi kaka, unajua masuala kaka ndani kama hivi sometimes inakuwa jao. Sawa, una kazi yako, lakini toka nje usalimie hata watu. Ipo siku utapata tatizo ndani, nyumba itakuwaka. Utakosa msaada kwa sababu utoke nje unae na watu.
Of course naelewa bro. Lakini inabidi mtambue mimi ni hard working person. Kwa hiyo sometimes nakuwa busy na mambo ya kazi.
Muda unataka tuangalie movie yetu ya Kituruki. Kama vikao vyenu nje.
Aisha Chogo ana hasira, hajali nani atamchukia. Mtaa mzima wanamjua jina, ana kelele kama pipa la shina. Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, eh Chogo.
Tulishia wapi vile?
Tulipoishia ndo tunapoendelea hapo hapo. Si unajua tena hii Azam TV.
Sasa Aisha, huu utaratibu wa wapi? Yaani nafika nyumbani kwangu, hujanipa taarifa yoyote.
Unakuja vurugu vurugu hadi ovyo ovyo, unawasha TV, wanaume tuna maongezi yetu hapa, wanashindwa kutusalimia. Yaani una changamoto gani lakini Aisha, mbona unapenda kunikera?
Wewe fala nini? Kwani mimi mwenyewe hapa si kwangu au? Wewe kwa nini mimi nimekuja hapa kwani si nimekwambia kwamba kama una vikao vyenu ndani mkaongee nje? Sijasema hivyo. Si nimesema? Na yule nani? Na kwa nini aje kwangu bila taarifa? Na kwa nini usiseme?
Yaani sisi tena tutoke nje, tukaongelee nje, tutapesha nyinyi kwa sababu pia TV si ma video video. Chogo, sikiliza, sometimes tuheshimiane. Sometimes kuwa na respect. Mheshimu mtu wako, hata kama sawa ndio unasema mimi ni mpenzi wako unanipenda, niheshimu basi. Sio mtu unafika huu udhalilishaji huu.
Wewe bwege nini? Wewe toka nyumbani kwangu. Toka! Usinichekee mimi jino kani. Alafu na wewe habari unakuja kwani unaita wageni usemi. Kwani usemi unaita wageni fala wewe. Sema tungechelewa kidogo tu tungeikosa hii nakwambia. Kwanza toka hapa tuangalie movies.
Natoka Chogo.
Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo.
Fala nini? Achana naye tuendelee.
Tungechelewa kidogo tungeikosa wifi yangu pia. Ile tamthilia nzuri maiwi.
Naanza kelele kwa watu. Nyo.
Ana macho kama chui porini, lakini roho kali kama mzee wa dini. Wanaume wanakimbia.
Kila siku nimekuwa nikilia kwenye hili swala. Naomba tu utambue jinsi gani mimi ninavyokupenda. Kuna nyakati nafika nashindwa kufanya mambo ya msingi kwa sababu yako. Kuna muda siwezi hata kulala. Kwani hutaki kunielewa mwana mwenzio? Hutaki kujua jinsi gani mimi naumia kwa sababu yako Tina? Eh?
Wasikia siku nakwambia kama unanipenda, mchezo pesa. Upo, unanipenda una hela?
Sasa Tina, hizo swala za kuwa na kipato nimekwambia wewe subiri, eh. Mimi nitajitahidi tu kutafuta kwa sababu kila kitu ni muda. Mapenzi bila muda ni sawa na hamna kitu. Mimi naamini muda wangu wa kufanikiwa kama wengine ni bado. Na mimi nitakupa hela tu muda ukifika kama hao ambao wanakupa leo.
Yaani unanipenda una hela. Haya sawa nakuwa na wewe. Unanipa nini? Kama wakunikamia nao kibao. Wakunipa hela ndo usiseme. Vipi una hela na unanipenda?
Basi sikia. Nimejitahidi kuwekeza wekeza hapa hela yangu ya mwisho wa mwezi mzima. Mimi naomba tukatumie wote siku ya leo.
Okay sawa, nina shida na 50,000.
Basi sawa. Tutoke nyumbani.
Nipe hapa hela yangu.
Sasa unajua pesa ya mwisho wa mwezi ipo kwenye akaunti. Kwa mpaka hapa tukienda nyumbani na kuacha nyumbani naenda natoa pesa, nikimaliza kutoa pesa na nakupatia hela. Usiwaze kuhusu mimi. Yaani jinsi gani tu nataka nikuoneshe kwamba mimi nina upendo wa namna gani juu yako. Unajua huu moyo hauwezi kudunda bila wewe. Si unajua hicho kitu?
Baba we. So tunaenda huko, unaanza kuniletea mazingzong, tunazinguana.
Mimi siwezi kufanya hivyo bwana.
Okay, tuondoke.
Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa. Ndoto za mvua.
Shem. Shem.
Vipi shemu wake?
Fresh wewe.
Safi, namshukuru Mungu. Vipi?
Naona unatoka maabara hivi.
Nimetoka kupima hapo shemu, ni mambo na mafua. Ila hapa wameniambia niende duka la madawa nikanunua Zuma ili nipone ya mafua.
Azuma na mafua tena?
Unajua tena wataalamu ndio walivyoniambia, kwa hiyo siwezi nikapingana nao.
Azuma na mafua? Ah, shemu hapo sio kweli. Wamekupiga, yani hapo una UTI. Baba umeakanyaga.
Sasa note vipi wakati wataalamu wenyewe wameniambia nina mafua, nikanunua Zuma nini?
Okay, basi tuachane na hayo. Mimi nimekusimamisha hapa, nitaka kueleze kuhusu jambo la nani ndugu yako Dizonga. Yaani yule baba hata sijui ana shida gani. Yaani kile ninachomwambia sasa hivi hataki kunisikiliza. Baba ni hichi na hichi, anielewi, nakwambia kila kitu hataki kunielewa. Sijui hata ana shida gani, sijui hata na mwanamke huko nje hata simuelewi yule baba.
Hivi ulishakaa naye kumuuliza tatizo ni nini?
Itabidi shemu wewe ndio ukae naye chini ndugu yako. Mimi sasa hivi kunapoelekea huku nitachoka.
Mimi mwanamke itabidi kidogo nifanyaje? Nipendeze. Baba yule ananifuja. Vijola vijola na mimi kila siku jamani kweli. Yaani mimi napoelekea nitashindwa kabisa. Yaani nitafuta hata mwanaume mwingine kwa staili hiyo.
Hapana shemu, usiseme hivyo utashindwa. Yule ni binadamu. Najua mimi anakosea. Yule nitakaa naye chini, maana yule mimi ni ndugu yangu kama mtu na kaka yake. Kwa mimi nitakaa naye chini anieleze tatizo ni nini mpaka mnashindwa kuelewana nyinyi watu wawili. Mkifikiria nyinyi mmetoka sana mbali. Alafu uje umwache yule, si unamwona hali yake tupo ilivyo vile bange bange na yeye. Yaani mtu atazidi kuchanganyikiwa zaidi. Nakuomba shemu wangu, nipo chini ya mguu, usimwache, nitaongea naye kama ndugu yangu. Nakuomba sana shemu wangu.
Okay basi sawa, mimi nitashukuru ukiongea naye na akibadilika kabisa. Ai, itakuwa tu safi. Hapo hapo ulikuwa unaelekea wapi maisha?
Naelekea famasi hapo kuchukua dawa zangu za mafua Azuma ninywe nipone mafua yangu.
Ah, shemu hapo unapiga. Azuma na mafua. Kaa. Yaani hapo una UTI unaelekea kwenye gono baba umeakanyaga. Okay basi sawa. Tuongozane maana mwenyewe kwa naenda huko huko.
Hapo tena.
Okay.
Oya Mlamu. Oya vipi mwanangu? Ah, naona Mlamu nini umewaka wapi tena? Mbona umependeza hivyo?
Mimi kupendeza kawaida yangu. I was born to shine. Na nafika tu hapo mara moja.
Au sio? Da, hapa Mlamu sasa umetisha yani. Yaani hapo umefanyaje? Umetisha. Kwa sababu unaona ile hapa 11, ile hapa ile anachukua dada yangu. Alafu ile hapa 10 jingine ili naishi nalo mimi. Yaani umetisha kinoma mwanangu. Maana sister anasema hakupati kabisa, akija nagonga sana pale kwako haupo. Lakini sasa mimi nikamwambiaje? Nitapita chocho kwa chocho nitakutana tu na Mlamu wangu. Ndo kama hivyo nini hapo umenibless mazaga fulani 12 hapa shega kabisa.
Dizonga. Huo sio ustaarabu kabisa. Yaani unaingia kwenye mifuko mwanaume mwenzio ni kama vile umeniibia tu. Ilikuwa simple. Niambia bwana Chadi, mimi na shida ya kiasi fulani, naomba unisaidie. Mimi ningetoa ningekupa mwenyewe. Sasa unaingia mifukoni, afu kibaya zaidi, hiyo ndio ile ambayo nimebaki nayo mfukoni. Kwa kama umechukua maana hapa mimi sina kitu. Na huku ninapoenda sijui naweza kukutana na kitu gani.
Yaani mali ya shemeji tena naomba. Wewe si mwenetu, wewe si familia. Yaani ile, yani dada yangu nini unavyomgaragaza nini unachukulia shega. Kwa hiyo yani mimi hapa kuchukua hapa 12 umenuna mwanangu. Au nizame kabisa nichukue na tambo lenyewe ili hapa namna gani vipi?
Dizonga, simu niachie bwana.
Ah, wewe umenuna kwa sababu huwezi kuongea kauli kama hizo. Yaani kiufupi wewe umenuna. Kwa hiyo unanuna nuna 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 umenuna yani. Eh?
Hamna, mimi sijanuna.
Ah, basi kama hujanuna cheka. Onyesha 32 hizo cheka. Sasa je, ani wewe Mlamu unakunja vitu vidogo ya tano hizi hapa.
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza lenyembe. Oh, Chadi Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja, oh, ameacha. Ni kama kivuli chako.
Ehe, nipange mdogo zake vipi?
Nimekutana na mwamu asa mzingatie, nikasema nimtokee ndugu yangu. Nijue shida nini mpaka mwamu akuja kunilalamikia.
Oje nini ambacho uelewi? Yule pale dem mjau yani. Yule dem nini? Yule dem zesheni. Sio vitoto vya Mbagala. Yaani yule dem dakika za mwisho kanichukulia mimi kama baba yake yani.
Kila kitu sijui kukiwa na ngoma mimi, kukiwa na shida hivi. Alafu mwenyewe dakika za mwisho ujue sielewi ujue. Kuna Aisha Chogo, kuna mjomba wangu Kiroba yule kaja. Wote wananitolea macho macho mimi, si unajua zile. Mimi nikamwambia yule demu usinitee pigo hizo hapo. Weka vipi nini jikatae. Si unajua zile. Nikamtimulia mbali.
Unajua kaka demu kachukua maamuzi magumu, kasema bora kadange. Nikasema sio kweli. Yule demu na mchizi wangu ametoka mbali. Kuliko demu akadange, mimi mama hoja kuchana ukweli. Kwa vipi mzingatie tu mtu mkae ka zamani yaishe.
Unajua mdogo zake wewe unafeli kwa moja na mbili ujue. Wewe pale demu kama kasema namna gani vipi? Ye shega tukudanga kitu gani mwanangu, si unajua? Kwa sababu sisi ndio kama kambunda vivyo tunaishi nao, si unajua zile. Yeye kama anadanga shega wewe achana naye mshamba wa video ule, si unajua? Alafu mwenyewe ukileta pigo za kike kama hizo hapo unakuja unachamba umbea, si unajua maskani unakuwa unafeli, si unajua zile. Hapo kwenye mwenyewe ushanushia kwa vipi jikatae mdogo zake.
Mimi ndio hivyo nakuelekeza, mimi ndo ndugu yako. Hakuna mtu mwingine atakayotoka huko aje kuelekezee, mimi ndo ndugu yako. Sasa baridi ubabe, mimi naondoka mwanangu. Si unajua zile.
Baridi jikatae mwanangu. Hii oh, ilikuwa ya maadui vipi rafiki yangu? Yaani mdogo zake nini anafagilia warembo, nini anapigania kabisa, oh sijui shemeji namna gani vipi? Oh amkataa yule mshamba kama washamba wengine mdogo wangu. Alafu siku nyingine kama unaletea pigo hizo hapo na kukataa. Una vipi udogo rafiki yangu? Yaani tunaishi nini maskani sasa tunapanda kichwani yani. Shamba kumbe.
Ah, mambo vipi?
Poa.
Ah, Aisha zamani kwa haya nitakayoyaongea. Kikweli Aisha, wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani umetoka kunivutia.
Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, he Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, he Chogo, akomishari, hajui sogo.